Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania na ameongea kuhusiana na mambo mazito sana kuhusu issue ya tukio la Konde 005 ambayo ni event ambayo aliifanya Harmonize Konde Boy pale Mlimani City siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa tano katika uzinduzi wa albamu yake, na hii ni album ya tano ya Harmonize. Ameandika historia hapa Tanzania kuwa msanii wa kizazi kipya generation hii hapa ambaye ameweza kufikisha album nyingi sana, yani ndiye msanii pekee ambaye ametoa album nyingi. Album tano bwana sio kitu kidogo. Kwa hiyo Harmonize bwana amefanya hivyo, amevunja rekodi hiyo, lakini pia rekodi nyingine ambayo amevunja siku hiyo ni kwamba katika event yake bwana mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais. Umeona? Jambo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea before. Sasa Mr Pimbi amezungumza kuhusiana na issue ya kutokuwepo kwa wasanii kutoka WCB, ambapo hata Mheshimiwa Rais wakati anatoa hotuba pale aligusia hiyo issue, akawa anawaulizia baadhi ya wasanii, aliwaulizia wasanii wawili, aliulizia wasanii watatu actually, lakini mmoja ambaye ni Diamond Platnumz CEO wa Wasafi pamoja na wasanii wake wote hawakuattend, hawakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alimuulizia Rayvanny ambaye alikuwepo, alimuulizia Ommy Dimpoz ambaye alikuwepo, akamuulizia pia Diamond Platnumz ambaye hakuwepo. Sasa Mr Pimbi bwana ameexplain kuhusiana na issue ya kwa nini Diamond hakuwepo katika event hiyo, ambapo kwa mujibu wake yeye bwana Mr Pimbi amesema kwamba ni aibu amejisikia Diamond. Diamond amejisikia ni fedhea kwa msanii ambaye yeye amemtoa, amefanya kitu kikubwa ambacho yeye hajawahi kukifanya. Unaona, yani msanii mdogo tu ambaye yeye ndo aliyemtoa au aliyemuintroduce kwa mashabiki hapa Tanzania kwamba amefanya kitu kikubwa na ameonyeshwa heshima au amefanya kitu ambacho kimemletea heshima Harmonize, kwamba katika uzinduzi wa albamu yake Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania, currently president, sio mstaafu, Mheshimiwa Rais wa sasa hivi wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ameattend katika uzinduzi wa album ya Harmonize, ambapo ni jambo kubwa sana limeingia katika historia kwamba Harmonize amevunja rekodi mbili kwa mpigo, yani on the same day. Sasa Mr Pimbi ameelezea hiyo akidai kwamba Diamond amejisikia aibu, amejisikia fedhea kwa mambo makubwa ambayo Harmonize anayafanya, ni ngumu sana yeye kuwepo, hata wawakilishi wake pia hawajakanyaga kutokana na hiyo issue. Kwa hiyo Mr Pimbi ameelezea hivyo bwana. Lakini kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So Mr Pimbi bwana amefunguka mengi sana mazito.
Kwepa ile aibu, inabidi wao sasa wasihudhurie.
Umeona bwana, anakuambia kwamba ile ni aibu ambacho mambo mazito ambayo au makubwa ambayo Harmonize ameyafanya kwa wao WCB imekuwa ni kama aibu, kwa hiyo ikabidi wasihudhurie. Umeona bwana. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo ameandika kwamba mbali na hilo, Mr Pimbi amegusia suala la wasanii waliokuwa kwenye uzinduzi wa album ya msanii Harmonize TZ kushindwa kufika, ambapo katika hilo amemtolea mfano msanii Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso kwamba wameingiwa na hofu kwa sababu Harmonize amewazidi. Huu ni wakati wa Harmonize, inabidi wakubali, hawawezi kufosi maji ya pande mlima. Mr Pimbi alisikika akizungumza hivyo. Umeona bwana. Lakini pia vile vile hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao, lakini kabla sija kusomea comment, nataka nikusomee pia hii video imepostiwa pia na Mr Pimbi katika page yake, ambapo akaandika kwamba yeye pia baada ya kuposti hiyo video akaandika caption hapa ambayo inasomeka kwamba huwezi kulazimisha maji ya pande mlima. Diamond wakati wake umeisha na ni muda wa Konde Boy, kila mfalme ana zama zake. Kulikuwa na zama za Juma Nature, Dully Sykes, Lady Jaydee, akaja Diamond na sasa hivi ni time ya Konde Boy. Ameandika hivyo Mr Pimbi. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na swala hili. Nadhani unaelewa kabisa kwamba hii mada the way tu ilivyo imekaa very sensitive kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba hapa Mr Pimbi amezungumzia magiant wawili hapa Tanzania, wasanii ambao wana fan base kubwa, wasanii ambao wana support kubwa sana kutoka kwa wananchi, yani wana vijiji vyao huko mitandaoni. Kwa kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi bwana, lazima kitaibua reaction kutoka kwa watu, kitaibua hisia za watu, miemko, watu lazima waje watoe maoni yao. Sasa hapa kuna mtu hapa anaitwa Da Records underscore, Yeye amekuja kucomment kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza Mr Pimbi. Yeye ameandika kwamba Diamond nyota yake haishikiki. Diamond nyota yake haishikiki mdogo wangu, hata mkimwalika rais wa Marekani bado Diamond atabaki kuwa juu. Na nawaambieni hivyo, baba yako ni baba yako tu, hata mkijaribu kumwangusha hamtaweza. Simba ni Simba tu. Kwa mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Mariam Kilindo anasema kwamba bado haujasema bwana, Komasava inawasumbua ubongo mpaka sasa hivi mnatafuta cha kusema. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Jux, Mbosso, Simba, Estukizi, G Nako na kadhalika. Mnajileta leta tu WCB kaka. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa mtu mwingine kwamba kumbe na wewe pia Mr Pimbi akili hauna bwana. Kuna muda zinafyatuka kumbe. Yaani nilikuwa na kuheshimu sana, tena nilikuwa na kuona ni mchambuzi mzuri wa mziki, ila kwa hizi pumba ulizozisema hapa, yani hauna kitu. Kwa mtu pale Full Force Deeds anasema kwamba bwana, this dwarf of course is talking all this because without criticizing Diamond Platnumz he can't put the food on the table. Huyu jamaa anasema kwamba huyu mtu mfupi anachokizungumza hapa ni kwamba ni kutokana na kwamba vitu vyote hivi anavyovisema ni kwa sababu asipomsema Diamond hawezi kuweka chakula mezani. Huyu jamaa amekuja kucomment hapo kwa Kiingereza. Okay, kwa mtu amesema kwamba Mondi ana trend kuliko albamu yenu. Mambo hayo. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba sasa kama Harmonize kalipwa, unadhania atafanyeje? Okay, kwa mtu anasema kwamba album imebuma, tuko busy na Komasava bado. Kuna mtu amesema kwamba Andunje, tushakuzoea huna jipya. Kwa mtu anasema, kuna mtu amesema kwamba ongea ukimaliza kasikilize Komasava. Kwa mtu anasema bwana tuonyeshe shingo kwanza wewe mbilikimo. Kuna watu kweli wanamtania Mr Pimbi wanasema kwamba awaonyeshe shingo, shingo yake haionekani. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Mariam Longo anasema kwamba bwana nakubali sana, umezungumza point. Hii ndo comment ya kwanza kabisa kuiona ikiwa ina support point ambazo amezizungumza Mr Pimbi. Hapa nadhani kwenye page ya Mr Pimbi bwana, mashabiki wengi ni wa Diamond kwa sababu wengi sana wamekuja kumsema, lakini katika page tofauti tofauti huku pia kwa mtu mwingine amekuja hapa, amekuja ameandika kwamba bwana siku ya Superwoman alipewa zawadi. Bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hivi nyie mnaouliza hayo maswali huwa mpoje? Diamond alikuwepo Paris, sasa aache mambo yake kwa sababu ya Harmonize. Pia Diamond ameshafanya eventi na akamwalika mama na tunzo akampa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo mijadala ambayo imeibuka baada ya Mr Pimbi kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza katika interview ambayo ameifanya. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau nakupa nafasi hii na wewe pia uweke maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.